Jina la Yesu.
We say amen.
Sote tuseme amina.
Celebrate the Lord with a good hand clap.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Thank you so much, our praise and worship.
Asante kwa kikundi cha sifa na ibada.
May the Lord richly bless you.
Bwana kwa tele aweze kuwabariki katika jina kuu.
In Jesus' mighty name. Antichrist who denies the Father and the Son.
Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see, the tragedy was that those that were peddling these lies,
Kwa hivyo jambo la kuhuzunisha ni kwamba wale waliokuwa wakieneza huu uongo
they were first believers.
walikuwa mwanzoni waumini, mwanzoni walikuwa wameamini,
They were first believers. But they left the church.
lakisha wakaondoka kanisani, wakaondoka wakaenda nje ya kanisa.
They went out from the church. And that's why John was saying that they left or they went out because they were not of us.
Na ndio maana Yohana anasema kwamba waliondoka wakatoka nje, maana hawakuwa wetu.
For if they had been of us, they would have continued with us.
Maana kama wangekuwa wetu wangeendelea ama wangesalia nasi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So he's saying that in these days, many deceivers have come.
Kwa hivyo anasema katika nyakati hizi wadanganyifu wengi wametokea.
Many deceivers have gone out into the world
Wadanganyifu wengi wametokea ulimwenguni
who do not confess Jesus Christ as coming in the flesh.
wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
And in verse 8 he says, look out to yourselves that we do not lose those things we have worked for,
Na katika mstari wa 8 anasema, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda,
but we may receive a full reward.
bali mpokee thawabu timilifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's talking about many deceivers.
Anaongea kuhusu wadanganyifu wengi, anaongea kuhusu wadanganyifu wengi ambao wameingia katika ulimwengu
He's talking about many deceivers that have gone into the world that do not confess Jesus Christ.
wasiokiri Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Paul, when he was writing to the church in Galatia, he had the same issue in Galatians 6.
Paulo alipokuwa akiandikia kanisa la Wagalatia, alikuwa na swala kama hili. Na katika Wagalatia 6,
In Galatians chapter number 1, Galatians 1,
katika Wagalatia 1 kuanzia mstari wa 6,
from verse number 6. Galatians 1 verse number 6.
ni katika Wagalatia 1 mstari wa 6
We see what Paul was saying.
tunaona kile ambacho Paulo alikuwa anasema.
And he was saying that I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel.
Na alikuwa anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeuka injili ya namna nyingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are moving so soon.
Mnabadilika haraka sana, kwa upesi mnatopotea
Quickly you are moving away from him who called you in the grace of Christ
kuacha yule aliyewaita katika neema na kuingia katika injili nyingine.
into a different gospel. Brethren, I can stand here and say there is a different gospel that has been peddled in this world.
Ndugu, naweza simama hapa na kusema kuna injili tofauti imeenezwa katika huu ulimwengu.
There is a different gospel that is being peddled in this world.
Kuna injili nyingine tofauti ambayo inaenezwa katika huu ulimwengu.
There is idol worship that has been sneaked in other churches.
Kuna hali ya kuabudu sanamu kulipo kuingizwa katika madhehebu mengine. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. These gymnastics we see, that people can be told to go into the forest and die.
Salaka tunazoziona ya kwamba watu wanaweza ambiwa waende kwenye msitu na wafe, haionekani kuwa mbali sana.
Don't look too far.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is a different gospel.
Ni injili iliyo tofauti.
They may use the Bible, but remember, even the devil,
Wanaweza tumia Biblia, lakini kumbuka hata Ibilisi alikariri Biblia kwa ukweli kabisa.
he quoted the Bible accurately.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He did not miss where it is written because he quoted it accurately.
Hakukosea mahali iliandikwa, maana alikariri kikamilifu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But he was the devil.
Lakini alikuwa ni Ibilisi, alikuwa ni Ibilisi.
He was the devil. They may stand before you and tell you the Bible says, and tell you close your Bible now.
Wanaweza simama mbele zenu na waambie Biblia inasema, kisha waambie fungeni Biblia zenu sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then they take you to a different route.
Kisha wanaelekeza katika mtindo ama mwelekeo mwingine.
And that's why we plead with Christians.
Na ndio maana tunawasihi wa Kristo, usisome Biblia yako ukija hapa peke yake,
Don't read your Bible when you come here. Only. Praise the Lord. Read it at home.
uisome hata nyumbani, usome kile ambacho mchungaji wenu anahubiri,
Read what your pastor is preaching. Verify whether it is his version on the screen that he had configured.
uthibitishe kama kweli kile ambacho kilikuwa kwenye luninga ni kweli wa neno. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is important.
Ni muhimu, ni muhimu.
It is important. Let's go back to Galatians 1,
Turudi katika Wagalatia 1 mstari wa 6.
verse number 6. Because Paul was saying, verse number 7 now, that even if angels come, and that which is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ.
Maana Paulo anasema mstari wa 7 sasa ya kwamba hata malaika wakija, Wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Praise the Lord. They want to pervert the gospel of Christ.
Bwana asifiwe. Wanataka kuigeuza injili ya Kristo.
This year is 2025.
Huu ni mwaka wa 2025.
Possibly if we deduct the years, this was written many years ago, 2,000 years ago.
Pengine kama tutatoa miaka itakuwa ni hili andiko liliandikwa miaka mingi iliyopita.
And Paul was already writing that there are some people who are troubling you and they want to pervert the gospel of Christ.
Na Paulo angali alikuwa tayari anaandika ya kwamba kuna watu watabishao na wanataka wageuze injili ya Kristo.
They want to pervert the gospel of Christ.
Wanataka kugeuza injili ya Kristo.
Let's see verse number 8.
Wacha tuone mstari wa 8.
And he said, but even if we or an angel from heaven preach any other gospel to you than what we have preached to you, let him be accursed.
Anasema, lakini ijapokuwa sisi ninyi injili yoyote, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria inyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliowahubiri, na alaaniwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let him be accursed.
Wacha alaaniwe.
This is Paul.
Huyu ni Paulo.
This is Paul.
Huyu ni Paulo.
And he's saying, you remember the story?
Na anasema, unakumbuka kisa?
Oh, foolish Galatians.
Nyinyi wa Galatia wapumbavu.
Huh? Alisema aje hapo mwisho? Who bewitched you?
Nani aliyewaroga?
Because you started in the spirit, but now you are trying to complete or to finish in the flesh.
Maana mlianza katika roho, lakini sasa mwatamatisha mkiwa katika mwili.
So Paul is saying that even if an angel from heaven,
Kwa hivyo Paulo anasema hata kama malaika atashuka toka mbinguni, maana twajua Ibilisi mwenyewe alikuwa ni malaika mbinguni
because we know that the devil himself was an angel in heaven, and he convinced a third of the angels from heaven
na aliweza kuwashawishi theluthi mbili ya tatu ya malaika walio mbinguni
to come against the Lord God Almighty.
wawe kinyume cha Bwana Mungu mkuu.
So Paul is saying, even if we or an angel from heaven
Kwa hivyo Paulo anasema hata sisi au malaika wengine watoke mbinguni waje kuhubiri,
comes to preach, because they are bringing it through preaching.
maana wanaleta haya kupitia kuhubiri.
It is through preaching.
Ni kupitia kuhubiri, si kupitia mambo mengi mengine mengi, mbali ni kupitia kuhubiri.
It is not through many other things. It is through preaching. Because number one, Christians are gullible.
Maana jambo la kwanza, Wakristo wanadanganyika kwa wepesi.
They are gullible.
Wanadanganyika kwa wepesi.
Everywhere they see a man with a nice suit.
Mahali watakapoona mtu akiwa na suti nzuri,
Even if in town you see a man with a nice suit,
hata kule mjini ukiona mtu aliye na suti nzuri
and he's walking holding a big phone,
na anatembea ameshika simu kubwa,
and he's walking like Peter walking on the water. You
anatembea kama Petro vile alitembea juu ya maji,
think it's like a pastor.
unafikiria ni kama mchungaji.
Man of God, just pass. Praise the Lord. They are gullible.
Amen. Wanadanganyika kwa wepesi, ni wanadanganyika.
They are gullible. But there are things we'll demystify.
Na kuna mambo ambayo tunakataa, kuna mambo ambayo tutaondoa kupitia maandiko, kupitia maandiko.
There are things we shall demystify through the scriptures. Through the scriptures. Because even Paul was categorical on that.
Maana hata Paulo aliweza kuwa alilenga hilo.
Verse number 9.
Mstari wa 9, mstari wa 9
Verse number 9. As we have said before, and so now I say again, if anyone preaches any other gospel to you than what we have received, let him be accursed.
anasema tena, mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Any other gospel.
Injili nyingine yote, tumeona injili ya Shakahora, Maham, hata Jehova Wanyonyi.
We have seen Shakaholas. We have seen Msambweni, Jehovah Wanyonyi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Which one is close to your home area?
Ni gani injili hii imeletwa karibu na kwenu? Ni gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ya dhai.
And they read. They read Deuteronomy.
Kisha wanasoma Kumbukumbu, wanasoma Walawi,
They read Leviticus. And then when they come to New Testament, they call Jesus Kihii kia Maria.
kisha wakiingia katika Agano Jipya wanaita Yesu Amen, mtoto wa Maria.
You ever heard that?
Ushaisikia hayo?
They have the remedy here.
Kuna na suluhu hapa
Verse 8 and 9 is theirs.
ya kwamba mstari wa 8 na 9 ni wao.
If anyone preaches any other gospel to you than what we have received, let him be accursed. How do you call Jesus Kihii kia Maria, surely?
Lakini mbona muite Yesu kijana wa Maria?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me go back to this side.
Amen.
So, John is saying, we go back to 2 John, chapter number 7.
Yohana anasema, turudi pale Yohana wa pili mstari wa 7.
But this is important for each one of us to appreciate
Lakini hili ni muhimu kwa kila mmoja wetu alikumbatie ya kwamba walimu uongo wameingia tayari, walikuwa wameingia
that the false teachers had already sneaked in. They had already sneaked in. And they were coming to pull people from the love of Christ.
na walikuja kuwavuta watu kutoka katika upendo wa Kristo, na makosa haya lazima yangerekebishwa.
And these errors had to be corrected. I was meditating upon the word, and I felt the Lord telling us, or telling me,
Nilikuwa na tafakari kuhusiana na hili neno na nikapata Bwana akiniambia
there is serious need
kuna haja kuu
for these errors to be corrected.
haya makosa kurekebishwa.
It is not just coincidental, because in the kingdom there is no coincidences.
Sio tu tukio la sadfa, maana katika ufalme hakuna sadfa, ni kwa mpango wa kiungu
It is by divine plan that God has taken us through the book of Jude.
ya kwamba Mungu ametupitishia katika kitabu cha Yuda na kuna makosa yaliyorekebishwa,
And there were errors that were being corrected. In fact, Jude was very potent with correcting errors.
ya kwamba Yuda alikuwa na utajiri katika kurekebisha makosa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
With correcting errors. In the name of Jesus Christ. In Jesus' name. I want you to convert that first, 2 John 1:7 into Message Bible.
Haya, tutumie ama tupate tafsiri ya Message Bible ya Yohana wa pili 1:7.
Praise the Lord. Many deceivers. The Message Bible calls them charlatans.
Aha.
I wish we had all the screens. The devil knew we shall read this together.
Shetani alijua kwamba haya tutasoma pamoja.
Praise the Lord. It says that there are a lot of smooth-talking charlatans loose in the world who refuse to believe that Jesus Christ was truly human, a flesh and blood human being.
Amen.
Give them their true title, deceivers and antichrist.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No charlatan.
Aha, charlatan sijui tutaita wadanganyifu ama tumie nini?
Wadanganyifu, yes. Wadanganyifu.
Wadanganyifu hawa.
Very nice speaking charlatans.
Wanenao maneno mazuri sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we were in college,
Tulipokuwa katika chuo cha ufundi,
we used to joke with careers that people had selected.
ya kwamba tulifanya mchezo ama mzaha kutokana na taaluma ambazo watu walichagua,
And those that were in sales, we used to enjoy them.
na wale ambao walikuwa katika taaluma ya uuzaji
We used to ridicule them.
tuliwafanyia mzaha ama kuwadhihaki.
That they only need to know some lies and stick to them.
Wanataka tu kutambua tu baadhi ya uongo na waweze kushikilia, na watauza kila kitu.
And they will sell everything. If they want to sell a car to you, they will tell you how it is very economical.
Wakitaka kuuzia gari watakuelezea jinsi ambavyo haitumii fedha sana,
How it is minimum maintenance.
kiasi ya kwamba kuhifadhi haitumii pesa mingi ama gharama kubwa,
And everything else they know you want to hear.
na kila kitu kingine ambacho wanajua unataka kujua.
And it happens even on loans.
Na hata inafanyika hivyo hata katika kupata loan.
No offense on loans. I have no issues with loans. Huh?
Okay, ya kwamba kupata loan sina jambo mbaya nalo, lakini wakati mwingine
But sometimes those that are giving you loans are not the same that come for recovery.
wale ambao wanakupatia loan sio hao wanakuja wakati wa kuweza kupata ama kuchukua.
You'll find very nice looking ladies
Utaona mabinti wazuri na kisha wavulana wachanga walio na suti,
and young men with sharp suits and tell you this one is zero, you don't need to give anything, no collateral.
na kisha wanakuambia kupata mkopo huu hauhitaji kutoa chochote, na watatabasamu na watakuonyesha jinsi ilivyo rahisi.
And they will be smiling. And they will be showing you how it is easy. But when you default, then a mean-looking guy
Lakini ukishindwa kulipa, ya kwamba mtu ambaye anakaa mchoyo anakuja
comes and talks to you.
anakuongelesha,
And then they say, no, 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 that was the loans department.
anasema hiyo ilikuwa ni kitengo cha mkopo, na sasa hiki ni kitengo cha kuweza kurudisha.
This is the recovery department. The one that was selling is a smooth talking.
Aliyekuwa akiuza alikuwa ni mtu mwenye maneno mazuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So John is saying that we have these smooth talking charlatans.
Kwa hivyo Yohana anasema ya kwamba tuna hawa wadanganyifu waongeao vizuri,
They are loose in the world.
ya kwamba wametokea ulimwenguni, wameingia ulimwenguni.
They are loose in the world.
Praise the Lord. They are loose in the world.
Bwana asifiwe. Ama wameingia ulimwenguni
And they do not confess Jesus Christ as coming in the flesh.
na hawakiri kuwa Yesu kuja katika mwili.
And he says, look to yourself that we do not lose those things we worked for,
Kisha anasema tazama we mwenyewe ya kwamba usije ukapoteza vitu hivyo ulifanyia kazi,
but that we may receive a full reward.
ila uweze kupokea thawabu timilifu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So he is warning us that watch out.
Kwa hivyo anatuonya tuwe
Watch out.
na tahadhari,
Look out to yourselves.
ukajitazame mwenyewe, ujue na tahadhari, uwe makini, uwe katika zamu, uwe kwenye zamu
So watch out. That means be alert. Be on guard. Be on guard. Spiritual danger is real.
ya kwamba hatari ya kiroho ni ya kweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because they are not only interested
Maana hao hawana haja tu
in what you lose now, but even in losing your eternal reward.
kile utakachokipoteza, hata kupoteza thawabu yako ya milele.
That you do not lose that which we have worked for.
Usije ukapoteza hicho ambacho umefanyia kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he says that many deceivers have gone out.
Kwa hivyo anasema ya kwamba wadanganyifu wengi wametokea,
Many deceivers have gone out.
wadanganyifu wengi wametokea.
And in verse number 8 he says, look out,
Na kisha mstari wa 8 anasema jiangalieni.
that we do not lose things that we worked for.
Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyotenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse number 9.
Mstari wa 9,
Whoever transgresses and does not abide in the doctrine of Christ does not have God.
kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
And he who abides in the doctrine of Christ has both the Father and the Son.
Na yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mungu na Mwana pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he introduces doctrine.
Kwa hivyo analeta hali ya mafundisho.
So doctrine refers to fundamental principles,
Mafundisho ni kauli za kimsingi.
teachings that causes you to change your way of life.
Mafundisho yanayokufanya ukabadilishe tabia zako za maisha.
It impacts your belief pattern
Inakushawishi katika mtindo wako wa tabia, na kisha jinsi unavyo wewe husiana na Mungu.
and how you even relate with God. It's the doctrine of Christ.
Ni mafundisho ya Kristo.
He has repeated it twice in that verse.
Amerejelea mara pili katika ule mstari
Those of us that are doing the theology, and yesterday we were reminded to do the assignment.
ambao ni wanatheolojia. Na jana tulikumbushwa kufanya kazi ya ziada.
Is it yesterday or Friday? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have a confession. I'll make it later. We shall do Christology,
Tutaweza kufanya Kristology ama tabia za Kristo, kujua ama kujifundisha kuhusu Kristo, tabia za Kristo.
learning about Christ, the doctrine of Christ. And the key error that was in this church that was being addressed
Na makosa kubwa sana katika hili kanisa lililokuwa likinenewa
is that they were denying the doctrine of Christ.
ni ya kwamba walikataa tabia ya Kristo.
They did not acknowledge Jesus as coming in the flesh.
Hawakukubali Yesu kuja katika mwili, hawakuamini
They did not believe of Christ incarnate,
ya kwamba Yesu kuwa katika hali ya mwanadamu, ya kwamba Mungu anaweza kuwa kabisa mwanadamu.
that God can become fully human. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To us, that is non-negotiable.
Kwetu hilo jambo haliwezi semezeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know and we believe in Jesus Christ.
Tunajua na tunaamini katika Yesu Kristo, tunaamini.
We believe. Because the danger is, when they say that Jesus Christ did not come in flesh, then that negates every work that was done at Calvary.
Maana hatari ni hii, kati tunasema Yesu Kristo hakuja katika mwili, hilo linaondoa kazi yote iliyofanyika pale Kalvari, maana roho hawezi sulubishwa.
Because a spirit cannot be crucified.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. A spirit cannot be whipped.
Ya kwamba roho hawezi charazwa.
So they cannot talk about healing,
Kwa hivyo hawawezi ongea kuhusu kutibiwa kupona,
because they don't believe that Jesus came in the flesh.
maana hawaamini ya kwamba Yesu alikuja katika mwili.
Praise the Lord. So it had to be corrected.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ingerekebishwa, lazima lingerekebishwa tabia ya Kristo, mafundisho ya Kristo.
It had to be corrected. The doctrine of Christ. What is it that we believe about Jesus Christ?
Ni jambo gani hilo tunaloliamini kuhusu Yesu Kristo?
Anybody that is born again must believe what the word teaches us about Jesus Christ.
Kila aliyezaliwa mara ya pili lazima akaamini kile ambacho neno latufundisha kuhusiana na Yesu Kristo.
We know that Jesus Christ is the Son of eternal God.
Tunajua kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu wa milele,
He is the only begotten Son.
ndiye mwana wa pekee.
He came fully divine
Alikuja akiwa kiungu na kikamilifu mwanadamu, akawa mwanadamu kupitia kuzaliwa na akaishi maisha yasiyokuwa na dhambi.
and fully human. He became incarnate through the virgin birth and lived a sinless life. It is important to remember that Jesus did not start existing when he was born
Ni muhimu kukumbuka ya kwamba Yesu hakuanza kuishi wakati alipozaliwa na Maria alikuwepo.
by Mary. He was there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. God said, let us make.
Mungu akasema wacha tufanye, wacha tuumbe, wacha tuumbe.
Let us make.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. There was nothing that was created that was not created by God and with Jesus.
Hakuna kilichoumbwa ambacho hakikuumbwa na Mungu na pamoja na Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we believe that Jesus Christ, he lived a sinless life.
Kwa hivyo tunaamini kwamba Yesu Kristo aliishi maisha yasiyokuwa na dhambi.
He lived a sinless life.
Aliishi maisha yasiyokuwa na dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He knew no sin.
Hakujua dhambi.
He knew no sin.
Yeye hakujua dhambi.
He was perfect.
Alikuwa timilifu.
He revealed the Father, and he was altogether righteous.
Aliweza kumdhihirisha Baba na alikuwa na haki yote.
That is the doctrine of Christ.
Hiyo ndiyo mafundisho ya Kristo, ya kwamba yeye ndiye Mesia aliyeahidiwa, na alitoa maisha yake
He is the promised Messiah, and he offered his life as the ultimate sacrifice.
kama dhabihu kamili, kama dhabihu iliyo kamili pale msalabani, pale msalabani.
As the ultimate sacrifice. On the cross. On the cross. And then he rose bodily from the dead.
Kisha akafufuka kutoka kwa wafu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
With a body.
Na mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And somebody would even touch the hole in his palms.
Hata mtu fulani angeweza kupata ama kuingisha vidole vyake kwenye mashimo viganjani vyake.
We believe in that. We believe in that.
Tunaamini hayo,
Because that is the power of resurrection demonstrated.
maana hizo ni nguvu za ufufuo zikithibitika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So when they say that Jesus Christ did not come in flesh, then they are nullifying and negating all that.
Kwa hivyo wanaposema ya kwamba Yesu Kristo hakuja katika mwili, kisha wanabadilisha na kuondoa hayo yote, na hiyo ni hatari,
And that is a danger, because it compromises.
maana inaleta ushawishi, inashawishi
It compromises our salvation path in the name of Jesus Christ.
njia yetu ya wokovu.
He rose from the dead.
Kwa jina la Yesu Kristo. Alitoka kwa wafu
He ascended into heaven, where he reigns as Lord.
akapaa mbinguni anakotawala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He reigns as Lord. The Bible tells us that he is now seated at the right hand.
Anatawala hata sasa. Sasa natuambia ameketi mkono wa kulia.
So sitting is an imagery of reigning.
Kwa hivyo kuketi ya kwamba ni ile hali ya kufananisha na utawala.
Who is the sitting president?
Ni nani rais aliyeko mamlakani? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So sitting is a demonstration of the one in authority.
Kwa hivyo kuketi ni ishara ya mwenye kuketi kwenye mamlaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he reigns.
Kwa hivyo anatawala, anatawala na anatuombea sisi.
He reigns. And he intercedes for us. He intercedes for us. We believe that Jesus Christ is both our Savior and the judge.
Anatuombea sisi. Tunaamini ya kwamba Yesu Kristo yeye ni mwokozi wetu na hakimu wetu.
He is the head of the church.
Ndiye kichwa cha kanisa na sisi ni mwili.
We are the body. He is the head of the church.
Yeye ndiye kichwa cha kanisa.
He is the head of the church.
Yeye ndiye kichwa cha kanisa.
He said that he will build his church, and the gates of hell shall not prevail.
Akasema kwamba natalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatarishinda.
He shall not prevail.
Hayatarishinda.
He is the coming king who will return in glory
Yeye ndiye mfalme ajaye atakayerejea kwa utukufu
to consummate God's kingdom.
ili kuweza kuteketeza ufalme wa Mungu,
And through him, all humanity
na kupitia yeye utu wote ama watu wote wanapatanishwa na Mungu Baba.
is reconciled to God the Father. We believe in the Holy Trinity,
Tunaamini katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So that's just an introduction of the doctrine of Christ.
Kwa hivyo hii tu ni utangulizi wa tabia ya Kristo, wa tabia ya Kristo.
Of the doctrine of Christ. It's good to know what you believe in.
Ni vizuri kujua ni nini unachoamini, ni mafundisho gani ya Kristo, mafundisho haya ya Kristo.
What is the doctrine of Christ? What are those teachings of Christ?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That is the doctrine of Christ.
Hayo ndiyo mafundisho ya Kristo.
We must abide in the doctrine of Christ.
Lazima tudumu katika mafundisho ya Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are other groups and organizations that are non-Trinitarian.
Kuna vikundi na miungano
They don't believe in the Holy Trinity.
ambayo haiamini katika Roho Mtakatifu, haiamini katika Utatu Mtakatifu, na hiyo ni tofauti.
They don't believe in Holy Trinity. And that is different. That is different.
Hiyo ni tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are others who don't believe in Jesus Christ.
Kuna wengine hawaamini katika Yesu Kristo.
There are others who are Jesus only.
Kuna wengine ni wa Yesu pekee.
Jesus only.
Ni wa Yesu, wanaamini tu Yesu pekee.
You have heard them.
Mshawasikia?
Jesus only.
Ni wa Yesu pekee.
Bwana asifiwe.
Amen.
I wanted to tell you to ask your neighbor, ulitukuaga gani? But then I remembered this is Bible study.
Mchungaji alitaka amuulize hilo lakini akakumbuka
This is Bible study.
haya ni mafunzo ya Biblia.
Let's just digest
Wacheni tu tuendelee kucheua tu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. So when you see what John is writing,
Kwa hivyo ukiona kile ambacho Yohana anaandika,
just reflect in your own life as a Christian.
Ukaweze kupeleleza katika maisha yako ya Kristo, ya Ukristo,
whether we abide in the doctrine of Christ.
iwapo unadumu katika mafundisho ya Kristo, mafundisho ya Kristo.
Doctrine of Christ. You see, our mainstream churches,
Unaona kanisa zetu kuu zinawawezesha watoto kukariri kama ile Apostles' Creed
they helped children to recite like Apostles' Creed, the doctrine of Christ, I believe, and even the Lord's Prayer.
ama mafundisho ya Kristo, ninaamini, na hata katika ombi la Baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But now the Pentecostals,
Lakini sisi wa Pentecostal, amen, na si vibaya,
Bwana asifiwe. And it is not bad. But we are teaching our children
tunafundisha watoto wetu.
to cheza gospel. Anguka nayo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
That even as they dance,
Hata wanapo densi,
because dancing is acceptable,
maana kudansi kumekubalika,
they also get to know the scriptures.
pia wajue maandiko,
They also get to know what is the doctrine of Christ.
kisha wajue mafundisho ya Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus sometimes looked at the Pharisees and saying, you are doing this so well, but you are neglecting this one.
Wakati mwingine Yesu akawatazama Mafarisayo akasema, haya mwayafanya vizuri sana, lakini mengine mnayaacha.
Let us not be like the Pharisees.
Wachini tusiwe kama Mafarisayo, tusiache moja, tuweze kuwafundisha watoto wetu na hata sisi wenyewe,
Let us not neglect one. We stir our children. And even we ourselves, that when we listen to the men of God ministering to us, even through televisions and whichever channel,
hata tunapowasikiliza watumishi wa Mungu wakituhudumia kupitia runinga na kwingine,
we get to see what the Lord is speaking to us in the name of Jesus Christ.
tunapata kuona kile ambacho Bwana anatunenea katika jina la Yesu Kristo.
We get to see what the Lord is speaking to us. That every time we read the scriptures, then we reflect.
Tunaweza kuona kile ambacho Bwana anatunenea, ya kwamba kila mara tunasoma maandiko kisha tunatazama.
The Bible tells us that the word of God is like a mirror.
Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni kama kioo, wakati tunalisoma kisha tunajiona sisi wenyewe,
That when we read it, then we see ourselves. Then we know where we need God's intervention and where we need to change.
kisha tunaelewa mahali tunahitaji Mungu kuingilia na mahali tunahitaji kubadilika, mahali tunahitaji kubadilisha.
And where we need to change. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So those that were deceiving, John calls them deceivers and Antichrist.
Kwa hivyo walikuwa wakidanganya. Yohana anawaita wadanganyifu na wapinga Kristo.
They are the charlatans.
Hao ni wadanganyifu, ni wadanganyifu walio na maneno mazuri.
They are the smooth-talking deceivers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yesterday I was watching that documentary about Shakahola.
Aha, mchungaji jana akawa anatazama tukio hilo la Shakahola na akashangaa,
And I wonder, at what point would 450 people
itawezekanaje ifikia watu 450 wapotee
disappear and be convinced to fast to death?
na washawishike kufunga hata kifo?
May the Lord help us.
Bwana tusaidie.
Because it's probably, it is us who have failed them.
Pengine ni sisi ambao tumewakosea.
I pray that their blood will not be counted on us.
Naomba damu yao haitahesabiwa kwetu.
Simply because possibly we failed to reach out to them with the true gospel.
Hii pengine ni kwa sababu tulikosa kuwafikia kwa injili ya kweli.
Possibly we failed to read to them Galatians 1:6-10.
Pengine tulikosa kuwaletea Waefeso wa kwanza 1:6-10.
May the Lord forgive us, the body of Christ.
Bwana tusamehe. Mwili wa Kristo.
Because sometimes we look at it and we can become very easily like Adam.
Maana wakati mwingine tunatazama na tunakuwa kwa urahisi kama Adamu.
It is that servant.
Huyo mtumishi ni huyo.
It is that one. Where was the government?
Serikali ilikuwa wapi? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But when you read and you see what God has instructed us to do,
Lakini unaposoma na unaona kile ambacho Bwana ametuagiza tufanye,
that He's told us to go out into the whole world.
ametuambia tuenende katika ulimwengu mzima, kisha tunakumbuka
But then we remember that we have not even combed Jambo. We have not combed Moi Forces.
hatujapita Jambo na Moi Forces,
We have not combed Modern.
hata hatujachana ama tumefika kule modern,
We have not combed Urithi.
hatujafikia urithi.
We have not combed Shakahola.
Na kisha hatujashughulikia Shakahola.
May the Lord just help us that we share this gospel.
Naomba Bwana atusaidie ya kwamba tushiriki hii injili.
If they had read this, if they had heard this, and that is the word that is incorruptible,
Iwapo wangelisoma hili, kama wangekuwa wamesikia haya, na hilo ndilo neno lisilooza,
they would have, by exercise that the word tells us in Hebrews chapter number 5,
pengine kwa kutenda kulingana na Waibrania,
that they should have exercised discernment
ya kwamba wangeweza kufanyisha utambuzi kupitia kutenda neno
through practice of the word and discover that here, this is a charlatan.
na kugundua hapa, Hawa ni wadanganyifu.
This is a charlatan.
Hawa ni wadanganyifu.
This is an antichrist.
Huyu ni mpinga Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But may the Lord help us that any other opportunity we shall be able to reach out to many and warn them as John was warning them.
Naomba Bwana atusaidie ya kwamba kila nafasi nyingine tutaweza kuwafikia wengi na tuwaonye jinsi ambavyo Yohana aliwaonya.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
He says in verse number 10.
Anasema katika mstari wa 10, mstari wa 10 Yohana wa pili,
In verse number 10, that if anyone comes to you and does not bring this doctrine, do not receive him into your house, nor greet him. For he who greets him shares in his evil deeds.
Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. Maana yeye ambaye salamu azishiriki kazi yake mbovu.
Praise the Lord. John
Yohana
was being very honest with them.
alikuwa msema kweli kwao.
This is a hard teaching,
Hili lilikuwa ni funzo ngumu, lakini la umuhimu sana.
but very necessary. It was a hard teaching.
Ilikuwa ni funzo ngumu.
You know, John is commanding
Unajua Yohana anaamrisha si kuomba
no hospitality. No hospitality. Do not take them to your house.
ya kwamba msiwakaribishe kwenu nyumbani
And no endorsement.
wala kuwakaribisha. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, we have some churches.
Unajua tuna baadhi ya makanisa, pengine umesikia watu ambao hawatakusalimia, utawanyosha mkono
Maybe you have had people that will not greet you. You stretch your hand and they tell you, Iganera.
kisha watakwambia ridhika.
Praise the Lord.
Amen.
You know them. Or you have been told Iganera.
Hey, wako utaambia uridhike ama utoshereke.
Praise the Lord. So they had had this
Kwa hivyo walikuwa wamesikia haya
because you are not sharing common faith.
kwa sababu hamshiriki imani sana,
They don't want even that greetings.
hata hawataki hizo salamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you go to other cultures,
Ukiingia katika tamaduni zingine,
greeting is a sign of agreement and fellowship.
salamu ni ishara ya mapatano na ushirika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if a Briton greets you
Kwa hivyo wale Waingereza wakikusalimia, mama mwana mtu wa Amerika, ni kama kwamba mko katika ushirika.
or an American, it's like now you are in fellowship. When you go to the Asian countries, in India, you don't greet people.
Ukienda nchi ya Waasia, Mahindi, kule India husalimii watu.
You do Iganera.
Salamu zao ni zile za kuridhika ama kutoshereka.
But they call it namaste.
Aha.
Praise the Lord.
Amen.
You don't greet. You don't greet.
Hawasalimu, hawasalimu.
So John is saying that if these ones come, if anyone comes to you and does not bring this doctrine, which doctrine?
Kwa hivyo Yohana anasema iwapo hawa watakuja, iwapo yeyote atakuja kwako na haleti mafundisho hayo. Mafundisho gani?
The doctrine of Christ.
Mafundisho ya Kristo.
Do not receive him.
Msiwakaribishe.
Do not receive him.
Msiwakaribishe.
Now the challenge is that even today, there are people that are coming to our houses.
Changamoto ni kwamba hata leo kuna watu wanakuja nyumbani mwetu.
You are watching people being ripped off 310. You are watching people being ripped off.
Unaona watu wanaweza kuibiwa,
And you are calling it entertainment.
na kisha wewe unasema ni hali tu ya kupendeza tu ama amen, kutumbuiza.
Kwani unawatch?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The kadeno ne jakaga muno.
Huyo ananijenga sana. Anakujenga wapi?
If John was writing to the church today,
Kama Yohana angekuwa akiandikia kanisa leo, angekuwa akituambia
he would be telling us, don't watch their channels.
usitazame chaneli zao, usiweze kuzitazama zile idhaa zao.
Don't watch their channels. He was saying that if somebody does not bring this doctrine,
Alikuwa anasema iwapo mtu haleti haya mafundisho,
do not receive him into your house.
usimkaribishe nyumbani mwenu.
Praise the Lord. A few Sundays we were ministered here about the power of the house.
Bwana asifiwe. Majuma kadhaa, Jumapili kadhaa zilizopita tuliweza kuhubiriwa kuhusu nguvu za nyumba.
I don't know which house you purpose that yours shall become.
Na sijui wewe ulikusudia ama uliamua nyumba yako itakuwa gani?
The house of Chloe,
Ama itakuwa ni nyumba ya Chloe,
the house of Onesiphorus,
ile nyumba ya Onesifa.
the house of Priscilla and Aquila,
Kuna nyumba pia ya Priscilla na Aquila, na pia kuna nyumba ya Lydia.
the house of Lydia. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do not receive them into your house.
Usiwapokee nyumbani mwenu.
So false teachers were visiting.
Walimu wa uongo kwa hivyo walikuwa wanatembelea.
They were visiting. And John was telling the church, do not receive them because their evil works will destroy your souls.
Na Yohana akawa anaambia kanisa, usiwapokee, maana matendo yao maovu yataharibu nafsi zenu.
And this is a sobering responsibility for us as a church
Na hili ni kauli hata ama jukumu muhimu kwetu sisi kama kanisa, kulingana na ama kulenga ama kwa nyumba zetu na hata kwa kanisa zetu na hata shirika zetu za nyumbani.
regarding our homes and our churches and our home churches. What is it that we entertain there?
Ni nini hiki tunachokubaliana nacho pale?
It can only be the doctrine of Christ.
Inafaa kuwa tu ni mafunzo ya Kristo.
Which platforms do we subscribe to?
Ni mahali kwingine wapi ambako tunaweza kukubaliana?
What ministries do we support?
Ni huduma gani hizo nyingine tunazo fariji?
What do we amplify even in our social media?
Na hata ni nini tunaeneza katika mitandao yetu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may see Shakahola and you comment on their Facebook page.
Unaweza ona Shakahola, kisha wewe utaweza kuandika maelezo kidogo kuhusu ukurasa wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But by doing so, you are amplifying them.
Lakini kwa kufanya hivyo
You are amplifying them.
unawaeneza
Because in machine learning or in technology,
katika mambo ya teknolojia,
that system is like it is attracting many viewers.
ya kwamba channel hiyo ni kana kwamba inawavutia watu wengi sana, watazamaji wengi.
So you are amplifying it. And the social medias will spread it to many people.
Na watu wale wa mitandao, wa kimitandao ya kijamii wataeneza kwa watu wengi,
Because by your simple act, even by watching, there is what we call analytics.
maana kupitia kitendo chako cha kidogo, hata kwa kutazama, kuna hali ya kwa maelezo
It can tell how many people watched.
inaelezea watu ambao walitazama, inaeleza watu waliotazama.
It can tell how many people watched. So just by watching, you are amplifying.
Hata kwa kupitia kutazama unaeneza.
Let's follow what John said.
Wacha tufuate kile ambacho Yohana anasema.
Do not receive them in your house, in your television, in your device.
Usiwapokee, usiwakaribishe nyumbani mwako, katika runinga yako, katika chombo chako, mchungaji, hata kwa simu.
Pastor, mpaka kwa simu. Pastor, mpaka TV yangu sasa umeanza kunipangia. Mimi sipangwingwi. Bwana asifiwe.
Amen.
That is the word.
Hilo ndilo neno,
And you are sure I did not write that word this morning.
na hakika si kuandika hilo neno asubuhi ya leo.
If anyone does not bring this doctrine,
Iwapo mtu yeyote hataleta mafundisho haya, usiyapokee, msiwapokee.
do not receive them. Do not receive them. Tell them Iganera.
Tawaambia tu waridhike.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. We put a comma there.
Tuweke kikomo pale.
We put a comma there.
Tuweka kikomo pale.
I thought we would finish.
Nilidhania tutamaliza.
2 verses remaining.
Mistari miwili inasalia,
Those ones we can cover in the next 3 Sundays.
na huenda mistari hiyo miwili tuishughulikie kwa Jumapili tatu zijazo, lakini tuweke kikomo pale.
But we put a comma there. We shall start next Sunday, God willing.
Tutaanzia pale Mungu akitujalia.
Father, we thank you because of speaking.
Baba, tukushukuru.